Karibu Mshani Wellness. Kwenye somo hili tujifunze kuhusu mlonge. Tutajadili mlonge ama jina lingine tunaita moringa, lakini pia tutajadili faida zake na tutajadili sehemu gani ya mmea huu wa mlonge ambao una faida zaidi na namna gani ya kuandaa pamoja na dozi sahihi ili kunufaika na faida zifuatazo. Karibu sana. Faida ya kwanza, mlonge unasaidia kupambana changamoto mbalimbali za uvimbe, na upekee wa mlonge ni kwamba wenyewe unaingilia zile pathway ama njia ama sehemu ambako ndio uvimbe unaanzia, kwa maana ya kwamba pathway kama vile NRF2, TNF alpha, interleukin 6 pamoja na BAX ama P53. Hizi zote ni sehemu ambako ama ni pathway ambako uvimbe wowote unaweza ukaanzia. Sasa moringa yenyewe inachokifanya inaenda kule kwenye hizi pathway then ina intercept. Kwa hivyo inapambana na uvimbe kabla haujatokea. Kwa hiyo matumizi ya mara kwa mara ya mlonge yanakupa kinga ya changamoto mbalimbali za uvimbe, yaani ni zaidi ya tiba. Faida ya pili, inasaidia kuimarisha afya ya ubongo. Na hapa kwenye afya ya ubongo, hasa kama umepata changamoto labda za trauma, una matatizo ya uvimbe, matatizo ya kupoteza kumbukumbu, basi mlonge ni muhimu sana. Una kemikali za tyrosine, tryptophan na choline ambazo ni neurotransmitter, ni kemikali zinazohusika katika mawasiliano ya seli katika ubongo. Kwa hivyo kemikali hizi zinapokuwa nyingi na imara, basi ndivyo utendaji kazi na ufanisi wa ubongo unaimarika pia. Lakini pia moringa ina kemikali ambazo zina repair ile oxidative damage in neurons. Ni zile uharibifu unaosababishwa na sumu mbalimbali zinazotengenezwa na mwili ikiwemo katika ubongo. Kwa hivyo mlonge ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya kisukari, watu ambao wameshambuliwa na changamoto ya kiharusi, watu wanaokosa usingizi, watu ambao wamepata trauma katika maisha yao, lakini pia kwa wale wanawake ambao wako kwenye menopause, kwa sababu makundi yote haya niliyoyataja wanasumbuliwa na matatizo ya ubongo kwa cognitive performance kwa ujumla. Kusahau, depression, anxiety ni matatizo ambayo ni ya kawaida sana kwao. Kwa hivyo matumizi ya mlonge ni muhimu sana kwa makundi haya ya watu. Faida ya tatu ya mlonge, inaimarisha mitochondrial function, kazi za mitochondria, lakini pia inaimarisha ama inatibu changamoto za utapiamlo. Tukianza na mitochondria, mitochondria ndiyo kiwanda cha kuzalisha nishati katika mwili wako. Kila seli ya mwili wako ina kitu kinaitwa mitochondria. Bila mitochondria mwili wako unakuwa dhaifu, hauzalishi energy. Sasa mlonge una kemikali nyingi sana na madini joto mbalimbali kama vile madini chuma, magnesium, potassium, zinc, vitamini A, B2, B6, C na vitamini E. Hivi vyote nilivyovitaja vinasaidia kuzalishwa kwa kitu kinaitwa sulfur. Sulfur inahitajika kutengeneza kemikali inaitwa glutathione. Glutathione ndiyo antioxidant ama ni kiondoa sumu kikubwa sana ndani ya mwili wako. Unapokuwa nacho kiondoa sumu hichi kwa kiwango kikubwa, basi afya yako lazima iimarike. Na kuna baadhi ya makundi ya watu ambao kinga zao za mwili ziko chini, wanahitaji sana glutathione kuliko watu wengine. Kwa hivyo watu wenye HIV, watu ambao wana matatizo sugu, watu wenye uzito mdogo pia, na watu wenye matatizo ya mmeng'enyo wa chakula wanahitaji sana mlonge ama moringa kila siku kama sehemu ya tiba, lakini kama rafiki mwandamizi wa kinga ya mwili kwa ujumla. Mlonge unasaidia kubalansi homoni mbalimbali katika mwili wako, mfano thyroid, homoni za adrenaline, lakini pia homoni za uzazi na zile homoni ambazo zinahusika na mmeng'enyo wa chakula. Zinasaidia kuongezeka kwa testosterone, kuimarisha ubora wa mbegu, lakini pia kukuongezea majimaji kama ni mwanamke ama mwanaume pia. Kwa mwanaume majimaji yanayoongezwa ni yale yanayosaidia kusafiri kwa mbegu kiurahisi. Na kwa wanawake mlonge unasaidia kuimarisha ama kuweka sawa follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, estrogen, na inaimarisha pia ubora wa mayai na kufanya mzunguko wako wa hedhi kuwa imara kwelikweli.
Na kwa wale wenye matatizo ya kutopata ujauzito ama kutobebesha mimba, basi matumizi ya mlonge mara kwa mara ni muhimu sana, inaweza yakasaidia sana. Mlonge pia ni serotonin stabilizer nzuri sana. Yani inasaidia kushusha ile cortisol, homoni ambayo inasababisha stress katika mwili wako. Kwa hivyo ni natural antidepressant kwa sababu inasaidia tryptophan kubadilishwa kwenda katika serotonin. Kwa hivyo inakusaidia mwili wako kutulia, inakusababishia na changamoto za, inakupunguzia zile changamoto za mood, ina improve mood yako, ina improve ama inaimarisha usingizi kama ni mtu wa kukosa usingizi. Lakini pia kitu cha kipekee kuhusu mlonge ni kwamba itaimarisha ubongo wako katika kiwango ambacho hata zile ndoto unazoota utakuwa na uwezo wa kuzikumbuka na kuzihadisia vizuri kweli kweli. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa watu ambao wamepitia trauma, matatizo ambayo yanaathiri ubongo, lakini pia kwa watu ambao adrenaline zao zina changamoto na wanawake ambao wanapata ile menstrual mood swing, kubadilika kwa mood kipindi cha ujauzito. Lakini pia tuna PTSD issues. Watu wote hawa au makundi ya watu hawa yanahitaji sana mlonge kuliko mlonge unavyohitaji wao. Faida nyingine ya mlonge, inapunguza ama kupambana changamoto za uvimbe pamoja na saratani. Mlonge una kemikali za isothiocyanate, chlorogenic acid, niazimicin na kemikali nyinginezo ambazo kwa pamoja, kwa umoja wao ni miongoni mwa kemikali zenye ufanisi mkubwa sana katika kupambana changamoto mbalimbali za zinazosababisha uvimbe ama saratani. Na very interesting mechanism mojawapo ambayo kemikali hizi zinasaidia kupambana hizi changamoto za kansa ama saratani ni kuzuia supply ya damu katika zile seli ambazo zinakuwa bila udhibiti. Kwa hiyo inazistarve, inasababisha zile seli zife kwa kukosa virutubisho na hewa. Lakini pia kwa watu wenye matatizo ya saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, lakini pia tezi dume pamoja na changamoto za ini, matumizi ya mlonge ni muhimu sana kwao kwa sababu ya ufanisi wake mkubwa katika kupambana na changamoto hizi za uvimbe na saratani. Faida nyingine ya mlonge, inaimarisha bone marrow ama uroto, kwa hivyo ni muhimu sana katika utengenezaji wa seli nyekundu za damu. Mlonge unasaidia ama unasisimua ama una stimulate process inaitwa erythropoiesis. Ni mchakato wa utengenezwaji damu kupitia madini joto ya chuma ama iron pamoja na vitamini C katika bone marrow ama uroto ama ukano. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya anemia, upungufu wa damu, watu ambao wanapata zile tiba za mionzi kwa maana ya saratani, watu ambao wamejiexpose kwenye mionzi kama vile x-ray na mionzi mingineyo, lakini watu wanaosumbuliwa na matatizo ya virusi kama vile mafua, kuna HIV, kuna COVID na matatizo mbalimbali ya virusi. Ukumbuke mlonge ni miongoni mwa mitishamba yenye kiwango kikubwa sana cha chlorophyll. Sasa chlorophyll ni moja kati ya detoxify nzuri sana sana sana, lakini pia ni blood cleanser, inasafisha damu yako. Kwa hiyo matumizi ya mlonge yanakusaidia katika utengenezwaji, lakini pia kusafisha na kuimarika kwa damu yako. Mlonge pia unasaidia kuondoa heavy metals. Heavy metal ni yale madini ambayo hayatakiwi mwilini, hasa katika kiwango kikubwa. Yanapokuwa mwilini kwa kiwango kikubwa, yanageuka kuwa sumu na kusababisha changamoto nyingi sana, ikiwemo arsenic, tuna lead ama shaba nyekundu, tuna mercury ambayo ni zebaki, lakini pia tuna madini ya aluminium, ni heavy metal. Yanapokuwa mwilini yanakusababishia changamoto nyingi sana sana sana. Na mfano mercury inaweza kusababisha saratani kiurahisi mno na changamoto nyinginezo, kusababisha vifo vya seli zako za mwili na changamoto nyingine nyingi sana. Kwa ni madini ambayo hayatakiwi kabisa kuwepo katika mwili wako.
So mlonge unasaidia kuyaondoa haya madini joto ambayo ni hatari mwilini kupitia process tunaita chelation. Kwa hivyo ukiachana na haya madini joto, kuna madini mengine ambayo tunaita fluoride ambayo tunayapata sana kwenye vyakula sasa hivi, maji na chumvi. Kuna chumvi nyingi sana zinakuwa na fluoride. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hivi vitu, jaribu kuwa makini kusoma lebo, kuangalia ndani kuna composition zipi. By the way, kwa sababu mfano hii fluoride inatumika sana katika kusafishia maji. Kwa hiyo maji mengi tunayokunywa hasa ya bomba wanatumia sana fluoride kama sehemu ya kusafisha na kutibu ya maji, lakini deep down fluoride haitakii kwa kiwango kikubwa katika mwili wako, na ile inayowekwa kwenye maji inaweza ikatosha kabisa kukuletea changamoto mbalimbali. Kwa hivyo basi, matumizi ya mlonge ama moringa ya mara kwa mara ni msaada mkubwa sana, kwa sababu tayari tuko exposed na hizi changamoto. Faida nyingine ya mlonge, inasaidia kupambana changamoto za minyoo mbalimbali katika mwili wako. Minyoo kwa ujumla pamoja na baadhi ya bakteria kama E. coli, H. pylori ambao wanasababisha ulcers na wengineo wengi. Kwa hivyo matumizi ya mlonge ni sahihi, ni muhimu sana kwa watu walio katika hatari za kupata matatizo mbalimbali ya minyoo. Faida nyingine, inasaidia kurestore ile skin kuanzia ndani mpaka nje ya mwili. Mlonge ama moringa ina kiwango kikubwa sana cha fluorine, glycine, vitamini C na sulfur. Hivi vyote unavihitaji ili collagen yako ikae sawa. Badala ya kununua zile supplement za collagen, basi matumizi ya mlonge yanaweza yakakupa viambata muhimu sana ambavyo collagen yako inavihitaji na mwili wako ukatengeneza collagen ambayo ni imara zaidi kuliko kutegemea supplement. By the way, supplement unazoambiwa za collagen hazina ufanisi huo kama ambavyo inazungumzwa. Ni kiasi kidogo sana ambao ni sawa na kazi bure. So matumizi ya mlonge ni muhimu sana kama una matatizo ya chunusi, kama una matatizo ya eczema, melasma, lakini kuna yale matatizo ya ngozi yanayotokana na mabadiliko ya homoni ama mvurugiko wa homoni. Vyote hivi kwa umoja vinaweza vikatibiwa ama kuondolewa kabisa na matumizi ya mlonge ama moringa ya mara kwa mara. Matumizi ya mlonge kwa kupaka ama kwa kunywa yanakusaidia skin yako kugrow na kufanya repair ya jumla. Lakini pia faida nyingine ya mlonge, inasaidia afya ya tumbo la uzazi, vifuko vya mayai na korodani kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ile reproductive detox inaondoa sumu katika mfumo wako wa uzazi. Kwa wanawake inasaidia mirija ya fallopian kurelax. Kwa lugha rahisi ni kwamba inazibua mifupa ya fallopian, lakini pia inasaidia ukuaji wa ovary, kwa hivyo mayai kupevuka kwa ufanisi na kwa ufasaha zaidi. Lakini pia kwa wanaume ina detox seminal vesicles, maeneo ambayo mbegu zinapita na kuhifadhia pamoja na epididymis. Kwa hivyo kwa sababu sumu mbalimbali zinaondolewa katika ya maeneo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya mayai na mbegu za uzazi ya mwanaume, basi matumizi ya moringa ama mlonge mara kwa mara ni muhimu sana katika kuimarisha afya ya uzazi, hasa wale watu ambao wanahangaika na changamoto za uzazi, iwe mwanamke ama mwanaume. Sasa tunatumia vipi mlonge ama moringa kama tiba? Tiba ya mlonge, majani ya mlonge, mbegu za mlonge, magome, kila sehemu ya mlonge inaweza ikatumika kama tiba, lakini mbegu na majani ni bora zaidi na yanatumika zaidi kama tiba kuliko maeneo mengineyo. Mfano, poda ambayo inatokana ama unga wa mbegu za mlonge, lakini pia unga wa majani ya mlonge ni muhimu sana kwa matatizo ya hormonal imbalance, kusafisha damu, kupatia nishati ya mwili, lakini pia kwa yale matatizo ya upungufu wa damu. Matumizi ya vijiko 2 hadi 3 vya unga wa mbegu za mlonge ama majani ya mlonge ni muhimu sana. Lakini pia unaweza ukatumia majani ya mlonge katika chai. Baada ya kuweka majani ya chai, basi ukaweka mlonge, ukaweka labda na asali, maisha yakawa vizuri sana, hasa kama upate usingizi itakusaidia sana.
Lakini mbegu kama mbegu tu za mlonge unaweza ukatafuna, au mafuta ya mlonge ni mazuri sana kwa kufanya detox ya mwili wako na kuondoa sumu mbalimbali za mwili na kwenye ngozi yako. Mafuta ya mlonge ni mazuri sana kwa kupaka na itaifanya ngozi yako kuwa imara kwelikweli. Mafuta kumbuka, yanatokana na mbegu za mlonge, ndio mafuta ambayo ni bora zaidi. So mlonge unatumia katika poda, majani na mbegu ndio sehemu bora zaidi za kutumia, na kutumia katika unga vijiko 3 hadi 4, lakini pia unaweza ukatumia majani ya mlonge kama chai. Baada ya kuweka majani ya chai, basi weka majani ya mlonge, chemsha chai yako, tia zako asali, kunywa, mambo yanakuwa sawa sawia. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.